Yes, ebana, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko poa sana. Moja kati ya vitu na maswali mengi sana yamekuwa yakijiuliza watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Tunafahamu kwamba Harmonize na Kajala tayari wapo kwenye mahusiano na ni moja kati ya couple ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiipenda. Lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba sasa watakuwa wanaangalianaje na Paula, yani Harmonize na Paula watakuwa wanaangalianaje? Lakini ukweli ni kwamba paka swala limekuwa likinyooka, Paula mwenyewe alishia kuanza kumuona mama yake kuwa ni moja kati ya mtu ambaye hana furaha sana akiwa mwenyewe, lakini wakaamua kutengeneza mipango, mambo gani ambao wanaweza wakayafanya ili aweze akawa na furaha. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho alichokifanya Paula ni kuandaa sherehe ya kuvalishwa pete kwa mama yake, na akavalishwa pete na Harmonize. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kwamba Kajala, sherehe ile ya Kajala pamoja na Harmonize iliandaliwa na Paula na ikaenda kufanyika kwenye yati huko, mambo kama mazuri na vitu kama hivi hapo. So hiyo imekuwa ni sehemu ya kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana, japo kumekuwa na mazungumzo mengi sana baina ya watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba pengine kuna maslahi fulani hivi Kajala anayapata kutoka kwa Harmonize, yani sio kwamba ana upendo wa kweli kama ambavyo inavyosemekana au kwamba ni hivyo, lakini ukweli ni kwamba Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kumtaka Kajala au kuwa naye, na ndio maana amekuwa akiumizwa sana hasa kwenye masuala ya maslahi na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba Kajala ameweza kuomba amaliziwe ile gorofa yake ambayo ilikuwa inajengwa, lakini pia aweze kupewa range tatu tena na mkwanja ili mahusiano yarudi kama kawaida. Na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimpenda siku zote, basi akaona isiwe tabu, akaamua kufanikisha hilo swala na mambo mengine yamekuwa yakiendelea, na ndio maana tunaona hizi moment zimekuwa za huku na kule, hapa na pale, kila kitu kimekuwa kikienda sawa kama ambavyo wao wamekuwa wakivipanga. So tunatarajia nini katika hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao, au mahusiano haya yatafika tena pale ambapo inatakiwa kufika? Tumeona ahadi ya kwake Harmonize, amesema kwamba mwaka huu 2026 anakwenda kufunga ndoa na Kajala. Sasa sijui ndoa hii itakuwaje kwa sababu Kajala ni Mkristo na Harmonize ni Muislamu. Kama wanafunga ndoa ya kimkataba basi itakuwa ni nzuri, ambayo si ndoa ya kanisani, lakini kama watafunga ndoa ya kanisani au msikitini basi pia itakuwa ni njema zaidi, kwa sababu kila mtu atakuwa anaweza kumudu mwenzake na vitu kama hivi hapo. So tunatarajia kuona vingi vitatokea katika mahusiano haya, lakini pia tuendelee kuwa karibu hapa na nitakuwa nakusogezea story nyingi hapa. Hii hapa ni 360 TZ.